69 Media exclusive update.
Bado tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa kandanda nchini kwetu Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Kizinga, shabiki kindakindaki wa Young Africans. Mimi ni Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Singida Black Stars.
Yes.
Mapacha nyinyi.
Ndugu zetu hawa. Ndugu zetu.
Kizinga, habari yako?
Ah, salama tu, vipi hali?
Safi, mzima wewe?
Ya, namshukuru Mwenyezi niko safi. Bado tunaendelea kuwa na afya njema. Ya, karibu sana.
Asante sana. Baada ya kuvuna alama tatu muhimu, mnaelekea sasa kwenda kukutana na Singida katika uwanja wa New Amaan Complex. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Utakuwa ni mchezo mgumu, utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na ubora aliokuwa nao Singida Black Stars. Lazima tuwape heshima yao. Wamekuwa na mwendelezo mzuri, wamekuwa na kiwango bora, na ile ndio inavyotakiwa kwamba mnatakiwa unapotaka kuinvest kwenye mpira ufanye vile, leta wachezaji kutoka sehemu mbalimbali na wenye uwezo mzuri, unaleta vyuma vinaonekana uwanjani, sio unaleta wachezaji wanakwenda kulikalia benchi. Sio kweli, unaonekana unawadanganya watu kwamba umefanya usajili mzuri, lakini sio usajili mzuri. Kwa namna alivyofanya Singida Black Star, mimi nawapongeza, ni usajili mmoja mzuri sana. Kumbuka wale wanabeki yule namba 5, yule Simba walishawahi kumtaka ya, lakini walishindwa. Singida wameweza kuleta. Kuna mchezaji yule Simba wamemuimba sana mpaka mashabiki wanamuimba sana ya Adebayo nafikiri, lakini wao wamefanikiwa kumleta. Kwa unaweza ukaona ni kiasi gani soka letu sasa linakuwa, watu wanaweka hela, umenielewa bana? Kwa hiyo kwangu mimi utakuwa ni mchezo mgumu, utakuwa ni mchezo mzuri, tutakwenda kuona quality ndio zitakazoamua. Japokuwa mimi binafsi naipa credit timu yangu Dar es Salaam Young Africans, tuna wachezaji quality sana na watakuwa wamepata muda mzuri wa kupumzika. Unajua mechi ile ya Coast, unaona kipindi cha kwanza, unaona kulikuwa kuna hali fulani kama wachezaji kuwa na uchovu, umeona, lakini kwa sasa wameshapata mapumziko ya kutosha, tutakuwa na mchezo mzuri.
Wanasema Young Africans imeshuka ubora.
Wanasema na sisi na mimi kwanza nimpongeze Master Gamondi kwa namna ambavyo anafanya. Hii ni staili ya kipekee ambayo amekuja nayo. Unaweza ukaona walianza kutoa lawama Dar es Salaam Young Africans, wanachokifanya hatukukizoea sisi. Wame kigoli kimoja kimoja, tukawapeleka na kigoli kimoja kimoja, baadaye tukabadilisha gia, tukaenda kuingia kambani mara nne, baadaye imekwenda tena kile kigoli kimoja, hata mimi nilikitamani kimewarudia wale wale waliokuwa wanazungumza, wakaishi nacho kigoli ambacho kimekuja dakika ambazo nilitamani ziwe, nilitamani dakika 85, 89 mpaka dakika 90. Kigoli kama kile ni kigoli ambacho ni kizuri mno, ambacho kinampa mtu machungu ya hali ya juu. Kwa hiyo machungu aliyokuwa nayo ya goli moja inaendelea vile vile. Kwa hiyo tutegemee kuona tena idadi ya magoli mengi kuja, kikubwa tu ni alama tatu. Ya.
Hussein Masanza anasema atarejesha Dar es Salaam ukiwa na kilio.
Hayo maneno anayoyasema yeye atueleze na yeye, je, atakapofungwa yeye atarudi na kilio au atafungwa goli moja alisherehekea kama walivyosherehekea wengine? Maana ukimfunga Dar es Salaam Young Africans, ukitoa tu sare unaweza ukafanya sherehe. Umeona wengi wamefanya hivyo. Mtu amefungwa goli moja anafanya sherehe. Mtu anafungwa anafungwa goli mbili anasema tumejitahidi, anawapongeza wachezaji wake. Kwa hiyo unaweza kuona ni kiasi gani tumekuwa na ubora uliokuwa wa hali ya juu. Kwangu mimi binafsi utakuwa ni mchezo mzuri na tutawafunga watoto wadogo wale.
Wanasema ni dabi ya Mwigulu.
Hapana, sisi dabi yetu sio wao. Dabi yetu sisi tumeshavuka. Yaani sasa hivi tunaomba tufanye dabi na watu wa nje. Tufanye na National Ahli. Wale ndio wanaweza kuwa level zetu. Umeelewa? Kwa sababu kwa humu Tanzania hatuoni mtu ambaye anaweza akatuzuia. We tangu umezaliwa wewe beki kisiki, umeshawahi kuona watani wa jadi hawa mtu anafungwa mara nne mfululizo? Ilikuwa inaishia tatu, ikienda sana ni sare. Umeona kuna watu wanatoa tathmini zao, mtu anakwambia Yanga kafunga kaadhibiwa mara 7 mfululizo. Unasema kaadhibiwa mara 7, kaadhibiwa vipi? Tunachozungumzia ni kumfunga mtu. Umeona? Mpaka wachambuzi wakubwa unaona mtu kama Saleh Jembe naye anaingia kwenye mtego kama huo. Anasema kwamba Yanga amefungwa mara, alisema takriban mara 7, sijui mara 4, sijui mara ngapi. Lakini unakuja kujiuliza kitu kimoja. Mchambuzi kama wewe mtu mkubwa unayefuatiliwa sana, unaweza kuongea vitu kama hivyo? Ukiambiwa utupe hapa, anaweza katupa nani ushahidi kwamba Yanga amefungwa mara ngapi? Yanga alifungwa ni mara 3 mfululizo, mara ya 4 anatoa sare, mara ya 5 akafungwa. Sasa ukitoa sare umefunga. Hiyo ni sare, hujamfunga. Tunachozungumzia ni kufunga. Kwa hiyo kwa hapa, kwa namna ambavyo tumetengeneza kikosi, kikosi bora sana, kikosi kitakaye mwadhibu kila yeyote atakayesogea mbele yetu.
Kikombe hata kinywa tu cha Gamondi.
Wanakwambia waamuzi wapo upande wenu, magoli yenu mengi ni mbeleko.
Swala la waamuzi, wanaosema au kwamba swala la waamuzi liko upande wetu. Unakumbuka mwanzo kabisa wa ligi unaanza, malalamiko mengi yalikuwa anaidondokea Simba. Unakumbuka? Anabebwa sana, waamuzi hawako makini. Lakini msemaji akasema malalamiko yote kuna sanduku la kupeleka malalamiko TFF, wayapeleke kule. Sasa wanatakiwa wao ndo wayapeleke kwa sababu kibao kimewageukia wao. Umeelewa? Lazima tukubali hawa waamuzi wetu wana changamoto. Sijui nini kilichoko ndani yao. Umeelewa? Na moja kati ya vitu ambavyo vitakwenda kuharibu mpira wetu ni waamuzi kutumika. Serious kabisa. Kwa sababu kuna taarifa nimeipata, ni bado nipo naifanyia kazi, kwamba kuna waamuzi wamepangwa rasmi watakuwa wanacheza mechi za Simba. Na miongoni mwao ni yule aliyechezesha mechi ya Dodoma. Wale watahusika, na hata mechi ya Simba na Mashujaa wale watahusika. Kwa hiyo wapo ambao na bado nipo kwenye tafiti ya kuangalia wale waliopangwa kuchezesha mechi za Simba ndani ya mechi tatu hizi, nikiona wamehusika katika huyo michezo hiyo, hawajabadilisha tofauti tofauti, basi nitaamini kile nilichoambiwa, kile nilichopenyezewa za ndani. Bado sijazipitisha rasmi, lakini nimeambiwa wapo waamuzi ambao wameandaliwa, Kuna majina kabisa nimeambiwa yapo, lakini jina rasmi nililokuwa nalo ni la yule aliyechezesha mechi ya Simba ya Dodoma, kwamba wale wameandaliwa kwa ajili ya mechi za Simba.
Kuna majina.
Lakini nikwambie tu ukweli, beki, uandae waamuzi, usiwaandae waamuzi kama huna quality, huna tu, huwezi kufanya chochote.
Simba nao wanalia bwana, mwamuzi kama Ramadhan Kayoko hawana imani naye.
Wanalia, lakini kitu ambacho wangetakiwa wao walie nacho ni kuwa na kikosi kibovu mno kuliko vikosi vyote.
Kwani Simba na kikosi kibaya
sana, kikosi kibovu sana kile, sio kikosi kizuri. Mimi nakwambia kikosi ambacho ni bora zaidi ni kikosi cha Singida Black Star kuliko Simba. Ukiachana na sisi, kikosi kinachofuata bora sana ni cha Singida Black Star, sio Simba. Simba huwezi kuleta wachezaji wengi mizigo ukaweka benchi afu utuambie kwamba wewe umefanya usajili. Sio kweli. Umenielewa? Yaani mimi nakwambia beki, twende mpaka mwisho wa ligi, utakuja kuniambia maoni yatakuwa yanabadilika. Wewe weka tu hesabu zako vizuri. Walianza kusema wale wanaolalamika kuhusu marefari wapeleke malalamiko yao wapi? Walianza wao kusema. Sasa hivi kibao kinageuka. Sasa endelea kukaa hapo ulipo na uendelee kutunza kumbukumbu, watabadilisha kila aina ya vibao. Yanga kufunga kigoli kimoja kimoja, wameshuka. Yanga kuendelea kufanya hivi na hivi, wameshuka. Wanapanda, wameshuka. Wataendelea kubadilisha misemo mbalimbali. Kaa utulie mpaka mwisho, utakuja kuona ni kipi wanachokizungumza, lakini mwisho kabisa watakwenda kulia na uongozi wao kuwaletea wachezaji waliokuwa wabovu. Wana wachezaji takriban 6 au 7 wa kigeni, alafu wote wale wako benchi. Umeelewa? Wote hawana.
Si uliwaona katika mchezo wa juzi mwalimu Fadlu Davids alifanya mabadiliko?
Kagoma, tuanze na Kagoma. Kagoma amekuja msimu gani? Kagoma amekuja baada ya wengine kuwa wameshasajiliwa. Yule Okejepha. Okejepha si alikuwa kwanza kusajiliwa? Lakini Okejepha anawekwa benchi na mtu ambaye amekuja juzi. Kagoma, si ndio? Wewe unatuambiaje? Si hasara hiyo umeleta? Okejepha yuko benchi, Kagoma anacheza. Ni hasara hiyo. Umeelewa? Unamleta Steven Mukwala. Umemsifia sana, alafu kumbe hamna kitu. Mwisho wa siku umeamua kuleta tena mtu mwingine, ile ni hasara.
Si alitoa assist mchezo wa juzi.
Achana na nazungumzia usajili. Mukwala kama angekuwa yuko bora zaidi, wasingemletea replace yake. Wamemleta yule kwa sababu yule amekuwa sio mzuri. Kuna wakati unamkuta yupo yeye na goli, hata mechi ya juzi ile na Namungo. Kuna wakati ametengenezewa nafasi, yeye mwenyewe ameshindwa kufunga. Kwa unaweza kuona ni striker wa aina gani, ni mbovu. Wapo wengine wengi tu wamekalia benchi. Kuna huyu amekuja kwa ajili ya Shabalala, naye yuko benchi. Noma yuko benchi, si ndio? Hawezi kuchukua nafasi kwa Shabalala pale. Kuna mwingine huyu hapa beki mrefu yule pasi anaitwa nani? Ehe, yule anawekwa benchi na Hamza. Kwa hiyo kuna wachezaji takriban watano wanakalishwa benchi na wachezaji wazawa. Hiyo ni hasara kwenye mpira. Yaani ni hasara.
Kumalizia sasa na mchezo wenu, Singida anakufa ngapi?
Singida kwangu mimi binafsi zozote atakazopewa nitarizika nazo. Ila bado ninatamani mimi kile kikombe cha Master Gamondi cha goli moja moja kiende kwa kila mtu kwa wakati huu, hata mechi 4 5 6 za mbele watu wachezee kidude kimoja kimoja, ili sasa atakapobadilisha gia sasa kwenda juu ndio ziendelee sasa kupanda juu.
Lakini lazima nikubali kwamba ligi hii ya safari hii ina changamoto. Ligi hii watu wanapambana, na moja kati ya watu ambao wanatakiwa kupongezwa sana, japokuwa kuna wachache wasiojua mpira wanapiga vita, ni GSM. GSM wamechangamsha sana ligi hii. Hivi vilabu vilivyodhaminiwa na GSM, angalia mpira wanaocheza. Wewe unamwona Coast alivyotupa changamoto juzi. Coast kacheza mpira wallahi lazim. Coast sio yule aliyecheza na Mashujaa hapo, mimi nimekwenda kuangalia. Lakini Coast amecheza mpira mmoja mkubwa, unaona kweli huyu hapa amedhaminiwa, hao watoto hela wanayo. Lakini unaona watu wanalalamika, tieni hela. Mpira wa sasa hivi unatakiwa watu wapate hela.
Shukrani sana Kizinga.
Asante sana.
69 Media exclusive update.